Manyanya, kesho tunaondoka.
Mapenzi yetu yamezimika, Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu, tulipendana kwa dhati, mioyo yetu.
Kwa sasa sijajua itakuwaje kwa kweli, maana kama tulivyoona moja kwa moja kwa upande wa Leila, japokuwa kishingo upande ameweza kumwaga Manyanya kwa huzuni sana, akinyosha mkono kake namna ile pale, kwa jinsi ambavyo kiufupi ukijaribu kuifikiria inakuwa ni ngumu sana kwa sasa, kwa sababu mazingira moja kwa moja Manyanya tayari ameshakwisha kumuona kama Leila ndio mtu wake wa sasa ambaye ana mipango naye. Ukweli ni kwamba ukipata mwanadada ambaye kiufupi anakuwa bado, kwa mujibu wa Manyanya anavyosema kwamba hajachachuka, yani namna fulani hivi ambavyo kiufupi kwa jinsi ambavyo tulivyoona kwamba Leila alikuwa ni mwanamke ambaye ameishi na mwamba, lakini mwisho wa siku alikuwa hajapata chochote kile ambacho kiufupi tangu ndoa yake miaka 2. Kwa hivyo hii inaweza kuleta utofauti zaidi na kufanya uweze kumpenda. Sasa hapa kazi ipo kwamba je, Mr. Manyanya atafanya nini? Kwa sababu ndio kibarua kizito sana ambacho kilichopo. Nakumbuka ni kwamba tayari Mwamba kashasema lazima waweze kuondoka hapo, na tayari kibarua kimeisha, maanake ni mwanzo mpya wa maisha ambayo yatakuwa ni tofauti zaidi. Basi nichukue nafasi hii kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, alafu kisha nitakufahamisha matukio mengi sana ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na huu ni uchambuzi kwa kina. Basi tuweze kuanza moja kwa moja ambapo nitakufahamisha matukio mengi kadhaa ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliona tukio jipya kabisa. Tuliweza kuona namna gani Cindy alivyomwagia yule jamaa kinywaji. Hii ikimaanisha kwamba huu ni mwanzo mpya wa Cindy, maana ni maisha mapya ambayo kiufupi yanakuwa ni ya kuhangaika sana. Kama tulivyoona ni kwamba kuna mazingira ambayo kiufupi hii ilikuwa tunafahamishwa kwamba rasmi Cindy maisha yake ya sasa itakuwa ni haya ya kunyanyasika kutokana na namna ambavyo sehemu alizopita. Kwa namna stori yake inakuwa ni ngumu sana kuweza kuilelate kwenye maisha ya kisasa, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo kilichopanga, lakini ndio hivyo tena, inabidi aweze kuigiza. Lakini kuna namna kwa sasa mpangilio mpya wa stori umeanza. Kwa hivyo tukio la Cindy endelea kulifuatilia, kisha utaelewa ni kipi hasa ambacho kitakachojili. Sasa tukiachana hao ni kwamba tumeweza kuona pia kitu kipya kabisa kwa sasa. Hapa ni kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Madevu. Sasa kwa upande mzima wa Lamio alikuja pale dukani na lengo lake zima au kubwa ni kwamba alikuwa ni kuweza kutuma kombola, yani ile ni kwamba unatuma mawe kwenye kichaka, unatupa mawe kwenye kichaka, yote yale atakayomkuta basi atajitokeza. Au ni sawa tuseme mfano kwamba ukichoma kichaka basi utapata nafasi ya kuweza kuona wadudu wote kama ni nyoka nini wakianza kukimbia wakitoka kwenye kichaka. Sasa hichi ndio kitu ambacho Lamio aliweza kukifanya, katupa zake mawe kwenye kichaka. Mwisho wa siku anataka aweze kuona milio itakuwaje, hasa kwa upande mzima wa Hawa, huyu ambaye ni bidada mke wa huyu mwamba ambaye ni Madevu. Sasa kwanza kabisa kuna vitu pale vya kunoti. Kwanza kabisa amemwambia kwamba cha kwanza kabisa kuna video ambazo amezirekodi pamoja na picha na ni za Mwamba Kisinza na anataka kuweza kumuonyesha, kumtumia. Sasa hii inamaanisha wazi kwamba Mwamba yupo serious kabisa na hana mzaha, yani hachekeshi kama wanavyosema kwamba hachekeshi kama hatoki kwenu. Sasa ndio hivyo tena, Mwamba Lamio hachekeshi kwa sababu amedhamiria wazi wazi na hana unafiki wowote ule, kwa sababu lengo zima ni akili yake au triki ambazo anajaribu kuzitumia ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho anakitarajia au kwa jinsi ambavyo alivyomtisha basi aweze kufanikisha. Kwa hivyo hapa lazima aweze kufanikiwa. Sasa katika ile segment ya kwamba ni kipi hasa kinachojili hapa, Hawa atakuja kumwambia kwamba anachokitaka basi atampatia, kikubwa tu ndoa yake isiweze kuwa lehani. Sasa hapa ndio ile tunaita ni balaa zito kinoma noma. Sasa kuna vitu vya kunoti hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao ukinifuatilia hapa, siku moja niwe kuambia kwamba huu mchongo Kisinza na yeye yupo nyuma ya pazia, lakini kuna muda utakuja kunielewa siku moja ambapo maisha zitakapoanza. Na kama unavyojua bodaboda siku zote huwa hawana masiala kabisa. Pindi anapofahamu huyu na huwa anaenda kuwasimulia wenzake, basi huwa pia na wao wanataka pia hicho kitu kiweze kujirudia. Hii ilijiri au ilitokea kipindi kile cha upande mzima wa Violet, ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuona namna gani kipindi kile alipolala pamoja na huyu ambaye ni alipolala na huyu mwamba huyu Lamio. Basi tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa bodaboda wengine pia walitaka kuweza kulala naye Walifosi wakawa wanaongea naye nini nini, jitahidi sana, japokuwa kwa upande wa Violet ilikuwa hivyo. Sasa hii issue kwa upande wa Hawa pindi itakapotiki kwa upande mzima wa Lamio, basi atakwenda kuwajuza na marafiki zake, manake ni kwamba atakwenda kuwafahamisha ni kipi hasa ambacho inabidi waweze kukifanya ili kusudi kuweza kumpata. Kwa hivyo wao hawana masiala kabisa, wanataka waweze kucheza na fursa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi wanaonekana wako serious kabisa. Sasa kwanza kabisa hapa issue ya Lamio kwa jinsi inavyokwenda ni kwamba lazima aweze kufanikiwa, kwa sababu ameshaonyesha tayari mwanga fulani hivi ambao kifupi unaonyesha wazi na dhahiri kwamba kuna namna fulani hivi ambayo lazima aweze kufanikisha mpango wake, na kwa mazingira hayo inaashiria wazi kwamba lazima atafanikisha. Yani ni balaa zito kinomanoma, mkiwa madevu huyu lazima kimlambe. Yani matukio ni mengi kweli kweli na bamba kinomanoma. Sasa issue nyingine ambayo pia ilikuwepo humu ndani ni pamoja na issue nzima kwa sasa, kama unavyojua ni kwamba maisha yanakwenda kasi sana katika hii tamthilia ya Dunia. Sasa issue nyingine pia ilikuwa ni ya mwamba mwenyewe huyu ambaye alikuwa ni Mr. Mudi Muzungu. Mudi Muzungu bana, Joa amekuja na Joa lengo lake ilikuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha walau anafanya mapenzi na Mudi Muzungu. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajafanikisha kuweza kukipata ni pamoja na Mudi Muzungu kwa sasa anaogopa, kwa sababu kumbuka Mudi Muzungu ni mtu mzima, na kwa sasa kwa namna ambavyo tayari ameshakwisha kuanzisha mahusiano rasmi na yule dada yake, basi hii inaashiria wazi kwamba kuna namna inabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu akicheza mzaa tu basi anarudi shambani au anarudi kule kule kwenye maisha yake ya kizamani. Lakini kama akiendelea hivi basi kuna namna anaweza akaishi vizuri na kuweza kufaidi maisha ya hapo. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kiufupi inabidi aweze kuwa nacho makini zaidi na zaidi. Sasa issue moja au ya pekee kubwa zaidi ni kwamba Joa naye hatanii sasa hivi, yani hana masiala kabisa. Kwa sababu hiyo ni kwamba ndo maana ameona kama vile anachelewa na akashasanuka mchongo kwamba kuna kitu ambacho kiufupi kinakuwa kinaendelea. Yani hicho kitu kama akiendelea kukiangalia tu hivi, basi mwisho wa siku anaweza kujikuta kwa upande mzima wa dada yake anajikuta ameshamuini. Sasa kwa asilimia kubwa ameshamuini, lakini ndio hivyo, kwa upande wa mzima wa Mudi Muzungu anajikuta anawaza sana, na hiki ndicho ambacho kinachokwenda kujiri soon, kwamba atawaza kwenye atajiuliza maswali mengi sana na atajikuta akipata mawazo sana kwamba je, afanyeje hii issue, ataisolve vipi? Hilo ndilo litakuwa ni wasiwasi mkubwa sana kwa upande wake binafsi, lakini Joa akavumilia sana. Sasa kuna issue nyingine pia ya huyu ambaye ni Violet. Violet kwa sasa ana stress sana. Je, nikuulize swali hapo ndugu mpenzi mtazamaji kwamba je, watamani Violet siku moja aje akutane na Mr. Manyanya waweze kukutana? Na je, unahisi itakuwaje siku akikutana naye, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo kwa sasa jinsi hali ilivyo itakuwaje? Sasa tuje katika upande wa mwisho mwisho hapa ni kufahamisha yale yaliyojiri hasa kwa upande mzima wa tamthilia hii tulivyomalizia hapo. Maana ni kwamba tunakuja kujiandaa kutazama kipande kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kumuona Kawina alikuwa ni yupo serious kabisa na issue anayoiongea, na kwa sasa ndo hivyo tena, inabidi iweze kuwa hivyo. Sasa issue hii pia inakuwa ni issue deep kweli kweli, kwa sababu kujaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi inakuwa kuna namna fulani hivi ambayo inakuwa ni kitu tofauti zaidi, lakini ndio hivyo, inabidi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Manyanya aweze kufikiria, lakini Leila hawezi akakubali kitu hicho kabisa. Yani kwa sasa Leila hakubali. Sasa huu ndio mwanzo mpya ambao kifupi pia Mr. Kawina inabidi aweze kushita, atashtuka rasmi kwa sababu ya namna jinsi mambo yanavyokwenda. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane saa mwingine. Asante kwa na mimi. Basi niambie kwenye comment hapo unahisi kwamba je, kwa upande mzima wa Violet pamoja na Manyanya waweze kukutana. Asante kwa na mimi, tukutane na saa mwingine, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use.
For purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research, fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, yeye ndo kwanza anaenjoy na kuweza kufurahia penzi la watu. Kifupi ni kwamba hilo sio penzi lake, ni penzi la Mr. Kawina, ila yeye analifurahia na kuweza kulienjoy kama vile yeye ndiye mwenye anayelitunza hilo penzi. Yaani Mr. Manyanya kwa sasa anaenjoy kinoma noma. Sasa wakati huo Mr. Manyanya akiweza kuendelea ni kwamba kwa sasa moja kitu ambacho kinatumiza sana ni swala hili la Jordan ambalo analifanya. Yaani kiufupi kwa namna hii Jordan anakosea kabisa. Yaani inaumiza sana kinoma noma. Yaani maumivu hapo ya Violet anayoyapata ni maumivu mazito sana. Lakini faraja ni pale ambapo pindi atakaposikia kwamba Manyanya ni mzima. Lakini je, itakuwaje hasa kwa upande mzima wa Jordan? Kwa sababu kitu alichokifanya kiufupi ni kibaya sana, na lengo kubwa ni kwamba ikusudi aweze kumpata kimapenzi. Yani ni kwamba anataka kuweza kuforce waweze kuwa wapenzi. Yani Manyanya ni kwamba anatumia gharama kubwa kwa upande mzima wa huyo hapa ni Jordan, kiufupi anatumia gharama nyingi sana kuweza kufanikisha haya mambo. Kumbuka anapanga kila jambo liweze kwenda sawa kama yeye anavyotaka, lengo kubwa aweze kumpata Violet. Yani mapenzi ni hatari. Na ikumbuke kuwa ni kwamba huyo alikuwa ni mke wa mtu. Yani kiufupi si kwa nini wakati kuna mabinti wengi sana. Lakini nisiseme sana kwa sababu mimi mwenyewe nipo hapa, nipo single, kwa hivyo sidhani kama anaweza kumlaumu sana. Wadada wapo wengi sana, lakini kumpata ni kazi kweli kweli. Sasa nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nichukue nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tuna hamu nacho sana kuweza kujua ni kipi hasa au ni nini sababu ambayo imeweza kumfanya Leila akae kwenye ndoa miaka 2 halafu kisha akiwa bado ni bikra. Jambo hilo tulikuwa tunalisubiri sana tuweze kujua kwamba ni kipi hasa ambacho kilichomkuta hadi hili swala la yeye kukaa bikra miaka 2 likaweza kumkuta. Tumeweza kuambiwa ukweli na uhalisia ni kwamba kwa upande mzima wa Leila, sababu kubwa ametuelezea mwanzo hadi mwisho kwamba Mr. Kawina wazazi wake walienda wakatoa mahali na nini, mwisho wa siku akawa hivyo. Sasa kama unaweza kuishi miaka 2, basi ni kwamba dunia ina siri nyingi sana. Usimuone mtu tu ameoa, anatembea, anafanyaje, basi huenda kuna siri nyingi sana ambazo watu wanatembea nazo. Yani siri hizo ni ngumu sana kuweza kuzifahamu, kwa wachache tu ndio wanazifahamu kama Mr. Manyanya ambao wameweza kufahamu. Na pindi ambapo unaifahamu hiyo siri, basi wasiwasi unakujia mwingi sana, kwa sababu unakuwa huamini kile ambacho umechokiona. Hii inakuwa ni wasiwasi mkubwa sana. Sasa je, itakuwaje? Kiachana nao ni kwamba Mr. Manyanya anapata huruma sana, lakini ndio hivyo tena, hana la kufanya tena, ibidi aweze kufanya hivyo. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna matukio mengi sana ambayo pia tumepata nafasi ya kuweza kuyaona tukiachana hilo, lakini swali langu ni kwamba je, kwa upande wako binafsi una kipi hasa cha kuweza kuzungumza kuhusiana na swali hili? Je, kuna ukweli wowote ule na je itakuwaje? Lakini kumbuka Mr. Kawina lazima aweze kumfumania Mr. Manyanya na atakuja kushtuka tayari ngoma imeshakuwa draw. Kama ni miongoni mwa watu ambao mkunifuatilia, nilikujuza nikawafahamisha kwamba huyu jamaa anajifanya fanya, lakini uaminifu wake utakuja kumponza. Ndo kama hivi amemwamini Mr. Manyanya, amemweka mle ndani, kumbe ndo hivyo tena. Unajua katika swala hilo kiufupi huwa ni ngumu sana kuweza kumwamini mtu. Yaani huwezi ukasema kwamba huyu ni mdogo wangu basi na huyu ni shemeji yake, basi walau waishi pamoja, mimi naondoka nakaa mwaka mzima, nakaa miezi 6, Unamwacha shemeji na mdogo wake, lazima tu kuna kitu ambacho kitatokea. Huwezi kujua siku hiyo amemkaje na nini, lakini itabakia ni siri. Lakini ndio hivyo tena, maisha yenyewe ndo haya hapa. Sasa tuje kwa Mr. Madevu na Hawa, kuna kitu ambacho kimechotokea hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo katika mazungumzo hayo Mr. Madevu ni kama vile kaamua ni kwamba anahitaji hasa kuweza kuhakikisha anamwachisha kazi Hawa, yani mswala kuweza kuuza duka ailishe, yani asiendelee kuuza Hawa. Kwa hivyo anaona ni vyema aweze kumstopisha ili kusudi kuweza kuona nini kipi hasa kwa sasa ataweza kufanya. Lakini kuna jambo la kushtusha sana ambalo limeweza kutokea hasa kwa upande mzima wa Lamio, ambapo kwa sasa anataka kuweza kuongea na Mr. Madevu. Kwa hivyo inabidi kabla ya yote kabisa huyu ambaye ni Hawa aweze kuhakikisha analizuia hili swala mapema kabisa kabla halijawa kubwa, la sivyo kama akiliendeleza hivi hivi basi itakuja kumletea shida na changamoto kubwa sana. Kwa hivyo inabidi aweze kuona namna gani hasa ambavyo atakavyofanya ni kusudi kuweza kumwepusha rasmi na swala hili ambalo kwa yeye analiona au analifanya kwa sasa. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini sana, aweze kuwa makini kulingana na mazingira ambayo kwa yalivyo kwa sasa kwa huyu Hawa. Sasa Hawa kipi atakachofanya? Hawa atakachofanya ni kwamba atakwenda kuongea naye aweze kumpa jambo lake. Sasa ilikuwa ni muda mrefu sana hujamuona Ngoma Fixing. Sasa story yake ni kwamba imekuwa ikiendelezwa na namna hii, inakuja story yake ikiwa inaendelezwa vizuri sana, yani inaendelezwa katika mfumo ambao kiufupi moja kati ya kitu ambacho huwa namkubali sana ni Baba Asma ni kwa upande wa kuendeleza story. Yani story inaweza ikakaa muda sana hawajashuti hata sini kama hani hata labda episode kama 5 hivi hajaonekana mhusika, lakini pindi anapokuja kuonekana basi story yake inakuwa developed kiasi kwamba hauwezi ukajutia au ukawaza sana, unaendeleza pale pale na kuweza kuunganisha matukio ambayo kiufupi yako hivyo. Kwa hivyo ni moja kati ya tukio ambalo pia la Ngoma Fix ambalo kiufupi limekuwa limekaa poa sana. Ngoma Fix ndio hivyo tena kashauza. Sasa kashauza, lakini hizo zote ni mbwembwe, ni mbwembwe tu. Kashatia hela wapi jamaa, na viswahili vingi sana, lakini hata anahitaji kuwa pia hawa watu waweze kushughulisha akili kwa upande mzima wa mambo mwenyewe, aweze kuwaza ni kipi hasa atakachokifanya kwa sasa kulingana na mazingira ambayo yeye aliyopo kwa sasa. Sasa kwa upande mzima wa Mudi Muzungu kwa sasa rasmi tunasema official wameweza kuingia kwenye mapenzi bila kutarajia. Huyu ni mzee mwenyewe Mudi Muzungu kashampenda. Sasa wasiwasi mkubwa sana ni kwamba anawaza kuhusu Jua, lakini mmoja kati ya mabinti ambao mwamba alikuwa anawapenda na anawakubali kutokana na moyo wao alikuwa ni Jua. Jua ndio binti ambaye alikuwa anampenda sana, lakini ndio hivyo tena kashajikuta kaingia kwenye penzi la huyu bidada ambaye kwa sasa yeye anailiwa na ule mzee. Na ule mzee tunajua kabisa ni babake na Violet. Sasa hapo ndipo kibarua kilipo, lakini historia yake ya babake na Violet bado haijaunganishwa. Kwa hivyo Violet ndio hivyo aliingia mitikasi yake hivyo. Tumalizie segment ya mwisho sasa. Kwanza hapa ni wakati ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuona katika matukio mawili, mmoja akiwa na enjoy, mwingine akiwa na huzuni. Huyu ni Mr. Manyanya. Mr. Manyanya yuko na anaenjoy sana, lakini wakati huu ni kwamba ameweza kutengenezewa kifo, yani ionekane ni kama amekufa. Da se, yani ionekane ni kama amekufa, kitu ambacho da ni hatari sana, hatari sana, kinaumiza sana, kina manoma. Sasa Jordan ikampeleka kwenye kaburi. Kwa mazingira hayo ukiangalia ile kaburi ni kwamba sawa ni la mtu, ni kaburi la mtu, lakini sawa unajua haiwezi likachimbwa tu from nowhere la kaburi pembeni. Yani lichimbo tu alafu waigizie, hapana. Ile kaburi ni la ukweli, lakini sasa yani ukiliangalia kwa mazingira yale da, yani kuna story ambazo hata kama wanatengeneza visa hawa vijana kina na Jordan ni mipango yake na mipanga da ni mibaya sana, lakini ipo siku atakuja kuvuja na Violet atakuja kujua yote kwa yote, lakini atakuja kujua mwisho wa siku ameshaumbuka, yani ameshapoteza vitu vingi sana, utu wake na nini, yani hadi hapo ndo atakuja kujua ukweli, alafu kisha atapata hasira sana, yani da ni balaa sana. Basi sasa issue zima ya Mr. Manyanya katika hatua inayofuata atakuja kukamatwa, lazima aweze kukamatwa au kuhisiwa, yani itakuwa ni balaa zito kina manoma. Basi nikusiendelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network. Kwa leo niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Kwa sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, yeye ndo kwanza anaenjoy na kuweza kufurahia penzi la watu. Kifupi ni kwamba hilo sio penzi lake, Ni penzi la Mr. Kawina, ila yeye analifurahia na kuweza kulienjoy kama vile yeye ndiye mwenye anayelitunza hilo penzi. Yani Mr. Manyanya kwa sasa anaenjoy kinoma noma. Sasa wakati huo Mr. Manyanya akiweza kuendelea ni kwamba kwa sasa moja kitu ambacho kinatumiza sana ni swala hili la Jordan ambalo analifanya. Yani kiufupi, kwa namna hii Jordan anakosea kabisa, yani inaumiza sana kinoma noma. Yani maumivu hapo ya Violet anayoyapata ni maumivu.